Ta, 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 kamata. Wow, hivyo ndio tunaingia, hivyo ndio tunaingia ingia na hivyo ndio tunajaja. Huyu ukipenda anaitwa Cate Blessing ndani ya nyumba, na yeye ndiye aliweza kukuja namba 2. Yeah, aliweza kukuja namba 2 katika countdown za last week na mambo inakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo naona watu wanaendelea kusema so pretty. Nancy Kima anasema unakaa poa.
Thank you.
Nancy Kima amesema you are so pretty. Thank you so much. Yeah, na pia nakwambia happy Valentine.
Thank you, thank you. Thank you. Happy Valentine too.
Kuna wale watu ambao wamekuvotia by the way, alafu ni uko tu na wimbo moja, si ndio?
Yeah.
Unasikiaje kufanya wimbo moja na unakuja kwa TV?
Nimefurahia sana. Naambia mafans wangu wote asanteni sana kwa kunivotia na tukakuja number 2. Tulikuwa tumejaribu tena tukakuja number 5, but now tuko number 2. I thank God for that.
Next time utakuja number 1.
Next time number 1.
Lazima utapata certificate ya number 1.
Lazima.
In Jesus name.
Amen.
Wow. Kwa hivyo kuna wale watu ambao walikuvotia, wakakupenda, wakakuvotia mpaka wakafanya ukuje number 2. Hebu angalia kamera uwasalimie na uambie kitu.
Habari zenu mafans wangu. Nawapenda sana kwa support yenu. Mmejitolea sana kunisupport hadi mahali nimefika hadi saa hii. Asanteni sana. Pia nishukuru sister zangu wote. Wamekuwa kama moderator wangu pale kunitafutia votes, na pia mimi najikaza kutafuta hizo votes. But asanteni sana. I thank God for you.
Wow, that's amazing. Lucy Muriuki anasema she's really blessed as her name.
Thank you.
Unaitwa Cate Blessing, anasema wewe ni kama hiyo jina yako. Margaret Hope anasema congrats girl.
Thank you.
Beth Wanyoike anasema looking good.
Asante sana.
Wow. So Cate Blessing yeye ndio jina iko kwa ID?
Hapana. Hiyo ni ya usanii.
Oh, hiyo ni usanii.
Yeah.
Ya ID ni?
Catherine Wambui Gichuhi. Yeah.
Oh, Gichuhi.
Yeah.
Kwa nini huyo mwenye ametoka anaitwa Wangoi yake na kuna sister yangu anaitwa Wangoi. Sasa yako ni Gichuhi. Niko na uncle wangu anaitwa Gichuhi.
Catherine Wambui Gichuhi.
Gichuhi. Sasa unaona hiyo jina ya familia yenu hiyo babako Gichuhi.
Yeah. Yeah.
Kwetu pia kuna Gichuhi.
Maybe kuna something.
Kwa hivyo ndio maana unakaa familia hivyo. Si familia, familia.
Yeah. Yeah.
Wow, kwa hivyo nini na Cate Blessing ilitoka wapi?
Cate Blessing. Kate ni short form ya Catherine. Blessing. Mamangu ananipeanga story sana. So sister babangu nikizaliwa alikuja kuniona. Mama akaniambia sister babangu alisema mimi I'm a blessing to my family. Sasa nilichukua hapo.
Oh.
Yeah.
Oh, wewe you are a blessing to your family.
Family. Yeah.
Wow. Kwa hivyo sasa venye alisema wewe you are a blessing to your family, ukakuwa blessed.
Yeah.
Wow, Cate Blessing. Wow, that's good. So Kate, ulizaliwa wapi?
Mi nikizaliwa nililelewa na Naro Moru. Yeah.
Oh, ulizaliwa Naro Moru ama ulilelewa Naro Moru?
Yeah. Nanyuki town. Nikalelewa Naro Moru.
Oh.
Yeah, huko Nyeri County.
So ulizaliwa wapi?
Nanyuki.
Nanyuki.
Ah.
Aya, alafu ukalelewa Naro Moru town.
Naro Moru.
Ukasoma, ulizaliwa ukiwa mtoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Oh, wewe ni wa?
Mi ni wanne.
Wewe ni wa nne. Wewe ni last born.
No. Second last.
Mlizaliwa mkiwa watoto wanne. Sasa
Oh, no. Tumezaliwa tukiwa watoto watano.
watano.
Yeah.
Oh. Aya, mko watoto watano.
Tuko watoto watano, mi ni fourth born.
Aha. Wewe ni fourth born.
Yeah.
Oh, wanne. Umezaliwa ukiwa wanne.
Yeah.
Oh, alafu mko watano.
Tuko watano.
Oh, kwa hiyo wewe ni second last.
Mi ni second last.
Wow.
Yeah.
So hao wengine wako, unaweza wataja majina? First born.
First born wetu anaitwa Esther Wairimu.
Esther Wairimu, salimika.
Salimika sana pamoja na bwanako, nawapenda sana. Second born anaitwa Jane Nyambura pamoja na bwanake Peter. Nawapenda sana. Third born ni Joseph Mogo. Ako Naro Moru, asalimike pia. Fourth born ako hapa. Fifth born
Wow.
Francis Muraya.
Francis Muraya.
Yeah, asalimike sana mahali yako.
Amen.
Ako Marina.
Ako Marina?
Yeah.
Wow. Ushaikuwa kwa TV tena? Or is your first time?
No, this is my first time.
Wow. This is the first time to be on television.
Yeah.
Unasikiaje?
Nasikia poa sana. Lakini it is because of my fans. 'Cause singeweza peke yangu. Bila watu nyuma yangu singefika mahali nimefika leo.
Yeah. Wow.
Yeah.
So ulisomea shule gani?
Primary school nilienda Kahuho Primary School.
Kahuho.
Yeah, iko Narumoru.
Narumoru, Kahuho.
Place inaitwa Blue Line.
Oh, Blue Line.
Yeah.
Okay.
Yeah, Kahuho Primary School from nursery school to class 8. From there 2014 tukahama, tukaenda pande ya Nanyuki sasa.
Oh.
Sasa nikaenda huko primary ya pili, nikarudia juu nilifail exam.
Eh.
Nikarudia, nikamaliza 2017. Yeah, huko Kibufungi Primary School. Yeah, from there nikamaliza. Nikaenda high school Lechogo Mixed Secondary School, iko Malek.
Amaric.
Yeah.
Wow.
Yeah.
That's good. So ukamaliza, so ulijikutaje Nairobi?
After my form 4, sikukaa sana nyumbani, nilipata kazi ya nyumba Kahawa West.
Oh.
Yeah.
Eh. Hapa tu Kahawa West.
Yeah.
Kwa hivyo hata unajua Kahawa West.
Najua.
Eh, hata nikikwambia mahali utashukia unajua ni wapi.
Eh.
Oh, okay. So Kahawa West ukapata kazi ya nyumba hapo.
Eh.
Maisha ya nyumba kwenyu imekuwaje? You have your dad and your mom?
Yeah, I have my dad.
Ama wewe ni wa single pia? Wako wote.
No, I have both parents.
How was the life raising four kids? Maisha ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Eh.
Maisha ilikuwa ngumu. Yani school fees ilikuwa shida. Hatukuwa na ile chakula ya kukula na kubakisha. Tulikuwa tunakula inaisha.
Mlikuwa mnakula ya kuisha. Eh.
Yeah, school fees unajipata unatumwa nyumbani. Yeah, and life Yeah.
Life was so hard. Ni nini hiyo ambayo ilikukeep, nini ilikuwa inakutia nguvu hata wakati mlikuwa mnapitia hizo changamoto zote?
My mom alikuwa na hope tomorrow will be better than today.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo matumaini ndio ilikuwa inamweka uhai.
Yeah.
Hata leo ikiwa ngumu, kesho itakuwa rahisi.
Itakuwa. Yeah.
Na mlikuwa mnaenda ka church?
Tulikuwa tunaenda kanisa. Yeah.
Kanisa gani?
Catholic.
Oh, Catholic.
Yeah.
Wow, na ulikuwa unatumaini tu maisha itakuwa mazuri.
Yeah.
Wow. So wakati ulimaliza form 4 ungeshinda ukikaa nyumbani, ukatoka ukakuja Nairobi kutafuta maisha huku Kahawa West.
Hapana. Eh. Yeah.
Sasa hiyo maisha ya nyumba ilikuwaje? Naona sikia kuna watu wenye wanatesagwa, kuna wenye wanaakuziwa, wewe unataka kulala na bwanangu, unafukuzwa. Wewe hiyo experience ilikuwaje huko Kahawa West?
Huko Kahawa West nilipata single mom. Yani hakuwa mbaya vile. Lakini hakuwa, huwezi sema mtu ni mzuri 100%.
Hakuwa mbaya vile na hakuwa mzuri vile. Eh, ya ni ukweli.
Yeah, but kitu naweza sema hakunilipa.
Eh, alikataa na pesa yako?
Alikataa.
Hey, ni wapi tuende?
Lakini hapa Bima Road.
Kanisa yetu iko tu hapa Bima Road.
Bima Road, yeah.
Pesa ngapi?
9,000.
9000.
Yeah.
Ukafanya kazi miezi ngapi?
Nilifanya 7 but alikuwa ananilipa nusu nusu.
Eh.
Sasa unaona ile nusu anasema atakulipa next month, atakulipa yote.
Eh.
But unapata hiyo pesa imejiongeza, anashindwa hata kukulipa.
Eh.
Sasa nikimwambia nimeenda, nilifanya tu plan zangu.
Eh.
Nikamwambia nataka kuingia shule college. Ndio nitoke.
Na kukulipa.
Hakunilipa hata bob.
Hizo tutakujia, tunateremkia hapo Kahawa West, unionyeshe ni wapi.
Tuende.
Hizo pesa lazima tukujie. 9000 na hii jua na hii economy.
9,000.
Ah, hiyo lazima tunaendea.
Imagine.
Wow, Rose Mugambi anasema congratulations.
Thank you so much.
Alafu yeah, endeleeni kumwambia, endeleeni kutuma message, tuma message yako. Ukituma nitaona, tutaona tutakuwa tukisoma pia message yake. Kama kuna kitu unataka kumwambia, unamwambia na mambo ikuwe mzuri kabisa. So ulifanya miezi ngapi?
Nilifanya 7 months.
7 months.
Yeah.
Ukatoka, ukaenda wapi?
Nikatoka. Nikatoka huko nikaenda Zimmerman.
Sasa ulikuja Nairobi mwaka gani kwanza?
Nairobi nilikuja 2023 Januari.
Oh, 2023.
Yeah.
Oh, kwa hivyo hatujakaa sana.
Sijakaa sana.
Oh, 2023 Januari. Kama miezi 7. Alafu ukaenda Zima.
From there nikaenda Zima.
Ah, penye tu naishi. Mimi naishi tu hapa Zimmerman.
Lakini tulikaa kaa kidogo alafu tukahama tukakuja West tena hapo Kiamumbi.
Oh. Eh.
Yeah.
Oh, kwa hivyo umetembea tembea sana.
Hii Nairobi?
Ni kama umeishi ploti zote. Ama mko mnataka kuishi ploti zote za Nairobi?
Hapana. Si plot zote.
Eh.
Ni kazi.
Ni kazi. Oh. Yo kuna watu wanahamanga, nasikia ah, nilihama hapo, sasa niko huku hivi Kahawa West.
Kidogo kidogo mwambie, ah, niko 44 nimepamia. Mpaka kuna mwingine alikuwa anauliza, kwa unataka kuishi ploti zote Nairobi? Yeah, kwa hivyo saizi uko wapi? Unafanya?
Sahii niko Kitengela, place inaitwa Athi River.
Oh, Kitengela hapa. Athi River.
Yeah.
So umetoka all the way from Kitengela mpaka hapa.
Yes. Yes.
Wow, karibu sana.
Asante.
Wow, so Kitengela unafanya?
Bado ya nyumba.
Bado ya nyumba tu.
Ah.
Wow. Ni kama Mungu anataka kukutrain hapo.
Maybe ni exam.
Ni exam. Ndio siku yenye utaenda America huko unaweza kupata pia madollars.
Mungu anataka
Wow. So vile ulimaliza form 4 hakuna course ingine hata ulifanya?
Siku moja itajipa. Sikufanya hivi.
Okay. Ulitoka tu form 4 ukaenda ukakuja tu Kahawa West.
Kazi ya nyumba.
Wow. So because kuna that one song, hiyo wimbo kwanza inaitwaje?
Wagĩrĩire kũgocwo.
Wagĩrĩire kũgocwo. Mbona ukafikiria aje? Wacha niambie tu Mungu enyewe wagĩrĩire kũgocwo. Ni nini yenye ilifanya kwanza hiyo wagĩrĩire kũgocwo? Mpaka ukakama through mambo zote zenye umepitia kwa maisha, challenges, mpaka ukaambia, ah, enyewe unastahili kunini. Mbona ungenugunika, we Ngai we ke nĩ nginya rĩ ruo rũrũ nĩ nginya rĩ. Kuna upata umeambia ati ruo rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ruo, rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo, lakini wewe na ni the first song wagĩrĩire kũgocwo. Why hivyo?
Juu kwa life yangu Mungu amekuwa pamoja na sisi.
Wow, uh-huh.
Na kwa ile magumu yote tunapata, anakujanga tu na solution. Hakuna kitu tumewahi kosa solution nayo. Sasa nikasema hiyo wimbo nitaimba niwe naikumbuka. Unajua wimbo haiwezi isha na itabaki kuwa hai.
Yeah.
Yeah.
Wow. So wagĩrĩire kũgocwo. Wow. So ulifikiriaje, ulianza kuimba lini? Ama ulijuaje uko na talent?
Aha. Nikiwa primary school, kuna time nilikuwa nimeshikwa class nikiimba. Lakini hii miaka ingine huko nyuma sikuwa nimerealize niko na talent.
Oh.
But hiyo time nilipatwa nikiimba class na ikawa kama mtindo sasa. Hadi nilikuwa naimba but mwalimu akanipata siku ya mwisho na nikafanywa aibu sana parade. Hadi nikatokwa na nickname hapo.
Ukaitwa aje? Muibi.
Hata sikuwa nasema nitaimba gospel. Nilikuwa naimba kamua leo.
Walikwambia uimbe akamua leo.
Hapo ndio nilipata, tulikuwa na argument na mabeshte zangu Rose Nyambura na Caroline Kaifarare. Tulikuwa na argument. Sasa tulikuwa tunasema ilichezwa jana usiku, nasema mi nilikuwa nasema ilichezwa, wanasema haikuchezwa. Sasa nika come up nayo. Nikaimba kidogo kidogo nikasikia Catherine out. Yeah. Nikaenda kuibia parade.
Wow. Sasa hiyo unakumbuka kako kakitu.
Inakaa kama movie.
Kama movie ni kama drama.
Movie, eh.
Na ni jitu ya kuimba.
Ni kuimba tu.
Sasa at least ukikumbuka uimbaji yako ako kakitu hujaisahau.
Sijaisahau.
So ni ulikuwa unapenda sana kuimba nyimbo za nani when you were in school?
Shiru wa GP.
Shiru wa GP ako na mafans wengi. Huyu lazima Nitamtafuta by the way.
Shiru wa GP kwanza.
Waimbaji wote Shiru wa GP, Shiru wa GP.
Yeah. Kwanza
Ni wimbo gani ilikuwa inakuumilia sana?
Nimbe.
Iba iba.
Nĩngwanĩrĩra arĩa othe me muoyo maigue atĩ rĩtwa rĩa Jehova na ma nĩ rĩa kwĩhokeka. Daudi amwĩtaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na akiumbũra ndarĩ ona mũmwĩhoki atiganĩirwo. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa othe mamwĩhokete na akiumbũra ndarĩ ona
Na na hivyo.
Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga.
Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai arĩa othe mamwĩhokaga ũcio ti mwaganu.
Ũyũ ti mwaganu wamwĩhoka ndũngĩcaya, wĩhokeku wake ti itherũ nĩ wa kwĩhokwo.
Wow, that's powerful. Kwa hivyo Shiru wa GP ndio alikuinspire sana kwa music.
Sana sana.
Wow. So alafu wimbo wako ulikuja kuandika lini?
Wimbo yangu niliandika 2023.
2023.
Juu nilirecord December hiyo ya 2023.
Oh, ya 2023 December.
Yeah.
Ulirekodi studio gani?
Top Drive Records iko Nanyuki.
Oh, iko wapi? Uh-huh.
Katheri.
Oh, Gatheri.
Kwa Peter Mudhoi. Asalimike sana.
Peter Muthoi.
Alinisupport na hiyo wimbo.
Wow, that's good.
Yeah, singejulikana lakini alipenda kuinua talent. Aliniona TikTok. Yeah, akanisupport.
Alikuwa na talent. Alikuwa na TikTok.
Aliniona TikTok.
Ah, yeah. Akakusupport.
Yeah.
Video nani akakufanyia? Nani yetu?
iSport Media.
Oh?
iSport.
iSpot.
Yeah. iSport Media.
iSpot Media. Iko wapi?
Yeah. Mwiki.
Oh, hapa Mwiki.
Eh.
Oh, that's good. But you have a good song. Ni wimbo ya kwanza. Na hiyo wimbo imeshinda, imekuja namba 2, tumekuwa tukicheza hapa Githima sana. Nimekuwa nikicheza kwa TikTok zangu na leo pia uko hapa. Ni changamoto gani umepitia nazo katika uimbaji?
Kwanza ni finances.
After umetoa wimbo, umeweka YouTube, sasa ukujiuliza what next?
Oh, marketing.
Marketing.
Marketing juu niliimba nikanyamaza na wimbo. But nilikuwa na share huko Facebook. Yeah. Na WhatsApp.
Oh. Wow. Kwa hivyo ni challenge ni ya marketing.
Marketing. Lakini kwa production ni finances.
Finances.
Yeah.
Kwa hivyo kama kuna mtu ako pale na apendezwe na wewe na aseme anaweza taka kukusupport, yeye anaweza kusupport, si ndio?
Yeah.
Si unaweza pia namba yako?
Yeah.
Wapatie yenye anaweza kufikia nayo, mtu akitaka kukuita event, akitaka kukusupport.
My number is 0742 807 248.
0742 807 248.
0742 807 248.
Wow. Social media unajiita?
Cate Blessing Kenya.
Kate.
Cate Blessing Kenya YouTube, Cate Blessing Kenya TikTok na Cate Blessing Facebook.
Wow. Si unaweza taja leo tuna celebrate pia Valentine Day. Unaweza taja mtu wako pia wish happy happy Valentine.
My Valentine goes to my son.
Your son.
Yeah.
Oh, you have a son.
Yes, I have a son.
Yeah, and the dad and the husband, so I wish what.
Sijaoleka, I'm not officially married.
Oh, you're not official married.
Yeah.
Oh, but you have a son.
Yes, I have a son.
Wow, that's good. How old?
8 years.
Oh, 8 years.
Yeah.
Wow. Hey, so you're a big girl, and the way you look young.
Ah, I'm a big girl.
You're a big girl.
Yeah.
So 8 years. Anaitwa nani?
Anaitwa James Geshohe Wahome.
Wahome. Ako wapi?
Ako Nanyuki.
Ako Nanyuki. Ako na mom.
Ako na mama.
Uko Nanyuki. Wow, that's good. Wow, so happy birthday yako nini, yani happy Valentine yako inaenda kwake.
To my son. Yeah.
Wow, that's good. That's good. That's good. That's good. So kwa about Valentine, what can you say about Valentine, wapenzi, nini nini, juu at least uko na mtoto, uko na babake, unajua love inakuanga aje. Unaweza ambia nini? Unaweza ambia nini watu kwa hii Valentine Day? Pendana?
To all couples. Umenyanirire.
Umenyanirire.
Umenyanirire, yeah.
Mumenyanirire atia?
And all the best. Pande zote.
Ngoro kana
Ngoro, mwĩrĩ kũndũ guothe.
Kũndũ guothe.
Yeah.
Mamenyanĩrĩre. Wow. Tondũ wanakanyuĩra.
Nĩoĩ kerita. Yeah.
Koguo ni nini yenye ushaipitia ishai kuhurt sana in a relationship? Something ambao unakumbukanga.
Cheating.
Cheating.
Yeah.
Cheating is bad in relationship.
It's bad.
Koguo kwa in this Valentine unaweza ambia watu wa cheat ama wasicheat.
Msicheat. Msicheat. Nimewahi kuaruzwa, msicheat.
Ushaiguaruzwa msicheat. Yeah, kwa hivyo guys, umesikia in this Valentine, don't cheat. Kwa hivyo social media umesema unajiita Cate Blessing everywhere.
Cate Blessing, yeah.
Facebook.
Facebook ni Cate Blessing, YouTube Cate Blessing Kenya, TikTok Cate Blessing Kenya.
Wow.
Yeah.
Kwa sababu ya masaa nini mafans wako wenye walikuvotia, alafu pia labda kuna watu wenye walikuwa wamekutuma salamu.
Yeah.
Kwamba ukifika huko Githima TV, umake sure umenisalimia. Wasalimie.
Kwanza nisalimie my Facebook family yote. My sister Jane Nyambura akiwa Utawala. My sister mwingine Esther Wairimu. My mom, my dad na kijana wangu pia asalimike sana. Na watu wa village yetu. Najua mmenisupport sana.
Wow.
Yeah. Na mwenye alinipea fare.
Wow.
Joseph Boro. Thank you, thank you so much.
Thank you. Kuna mwenye mpaka alikupea fare?
Yeah.
Ah, that's amazing.
Eh.
Wow, alafu Hannah Moturi anasema much love. Anasema much love, anasema anakupenda sana.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Wow, so welcome. Ukitoa wimbo ingine, leta hapa ni nyumbani, tutakusupport na hiyo wimbo tutaendelea kucheza na kucheza na Nakuteza tena na tunakupenda sana.
Nakuteza. Asante. Asante sana.
Kwa hivyo guys, thank you so much kwa sababu ya masaa. Kuna show ambayo ingine inaingia ni Mugithi. Hapo hivyo ni Mugithi. Kwa hivyo watu wenye mnapenda Mugithi, wanjerera. Ndĩ waku wa maisha. Ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire noĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia njokeria mbe teyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ya koguo Mugithi nĩguo ũraingĩra thaa ici, koguo ikare hau hau kwĩna timu ĩngĩ ya Mugithi ĩraingĩra. Koguo thank you so much guys for tuning, thank you for loving My Generation My Assignment, our viewers wale ambao wametuma message zenyu wenze, God bless you, kwa sababu nataka kuambia happy Valentine to all in this week. Menyanĩrĩra ngoro, don't cheat your wife, don't cheat your husband, don't cheat your girlfriend, don't cheat your boyfriend in this. Hata kama ana kakitu mvumilie, hata kama ana pesa ya kukupea maua, don't cheat, usiende kutafuta sponsor, okay? So don't cheat. Venye Cate Blessing ametuambia tumenyanĩrĩre ngoro, koguo make sure ni ũramenyerera ngoro ya mwendwa waku on this Valentine Day, na mambo itakuwa sawa kabisa. Thank you so much guys, wale ambao umetune, Esther Mwangi, Hannah Muturi, Beth Wanyoike, Rose Mugambi, Margaret Hope, Lucy Muriuki, Nancy Kim, ya nyinyi wote, kuna Shiro pia. Thank you, thank you, thank you so guys. Njeri Ann, asante sana. Wangari Ng'ethe, nyinyi wote. Hizi messages ni mingi na asanteni. Felista Karanja, Shiro Ann, thank you. Regan Rigi, thank you so much guys. Jemo, yani thank you for tuning, thank you for loving My Generation My Assignment show. Yeah, see you next Thursday, same time, same place. Na wapenda nyinyi wote. Otherwise we will them, we scatter them. Alafu by the way, before nisahau, leo nilikuwa nitangaze mshindi ni nani. Tulikuwa leo tukuwe na countdown ya songs of the week, lakini waimbaji wengi, kwa sababu tutakai kufanya mistake juu watu ambao wanahesabiki ni watu watatu, ni mimi, producer na wewe ukiwa msanii, na mtu mwenye amenitumia tu votes zake ni mmoja peke yake, na sisi tushahesabu tunajua the number, lakini hatutaki kufanya mistake ati tukitangaza ukuje useme hapana, kimeibiwa. Kwa hivyo we have a good news kwa wale ambao kwa countdown ya hii wiki tumewapatia the extent, we have the extent of this week. Kwa hivyo tumewaongezea masiku, kwa hivyo endeleeni kuvote hadi next Wednesday. Kwa hivyo votes tutafunga next week Wednesday. Next week Wednesday ndio tutafunga asubuhi, na ndio uweze kuhesabu votes zako, unitumie umevotiwa na watu wangapi, ni hesabu zangu, producer hesabu zake, alafu Thursday tunakuja na mshindi. Kwa hivyo congratulations, tutatangaza leo mshindi leo. Kwa hivyo endeleeni kuvote, tumewaongezea that time. Otherwise we will them, we scatter them and we pankra them. Bye bye. Tunatoka na wimbo ya Cate Blessing.